Mambo Aisha, yani bora hata nimekuona. Yaani mwenzio, yani hapa sina nalolijua, sijahudhuria darasani wiki nzima. Yaani kuna mahali nilikuwa nimeenda sehemu yenyewe yani ya kijinga kweli, bora tu ningebaki, maana hamna hata chochote. Sasa naomba unisaidie, nielekeze, mlifundishwa nini, vitini, nielekeze elekeze mwenzio.
Tanya na wewe rafiki yangu umezidi sana kuzurura. Punguza kuzurura. Hmm? Ulikuwa umeenda wapi? Tanya, wanaume waishi. We, zuria chuo, ukimaliza chuo kila kitu kitakaa sawa. Acha mambo mengine ya kuzurura zurura, kwenda kwenda huko, sijui hata hapaeleweki. Sawa, nitakusaidia, lakini kwa ushauri wangu tu, punguza kuzurura. Concentrate na mambo ya chuo rafiki yangu. Hapa kilichokuleta ni kusoma. Haya mambo mengine hayo, mara leo upo mkoa huu, kesho mkoa huu, hayana hata maana. Hmm? Sasa wamepata faida gani?
Asante mama ushauri, ila na wewe punguzaga ushauri, ya kwangu utayaweza. Haya ni ya Ngoswe, mwachie Ngoswe. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe, ya kwangu utayaweza. We kama unanielekeza nielekeze, ila mambo yangu yaache hivyo hivyo, yaache, utayaweza, utaumia kichwa dada bure.
Haya, hongera Ngoswe, ila yaliyompata Ngoswe nadhani unayajua. Mimi sintoacha kukupa ushauri rafiki yangu, na kushauri tu, badilika, fata kilichokuleta chuoni, acha kuhangaika hangaika. Yakikukuta oho, mimi nipo hapa na kuangalia. Haya, fanya haraka basi, twenzetu kule, baadaye nitakwenda kukuelekeza. Uje hosteli, inabidi unifuate hosteli.
Aisha, mambo. Afadhali hata nimekuona Aisha. Yaani maana nina majanga mwenzio. He, kwani mimi nilikuwa najua hata kama kuna testi. Nashangaa nimefika eti naambiwa kuna testi. He? Na mimi nakwambia karibia mwezi mzima sijakanyaga chuo. Hivi nakwambia wiki juzi hapa nilikuwa zangu Mbeya. Kwa yule mbabangu nitakuhadisia bana. Aisha, sasa unanisaidiaje kuhusu hilo swala la testi? Yaani maana tu inabidi nikae na wewe. Kwa kweli kusoma siwezi. Siwezi Aisha, inabidi tu tukae sehemu moja unisaidie kwenye mtihani. He, Tanya. Mimi hata sijui nikwambieje rafiki yangu. Maana umezidi Tanya, kila siku nakwambia tulia usome. Umezidi kuhangaika huko, sasa hivi umerudi test, hujui chochote. Aya, na tusipoweza kukaota utajibu nini? Mimi nitajaribu, lakini ikishindikana ndio hivyo tena, ushafeli. Shauri yako.